Nianze tuna wataalamu wa kale wanavyosema. Yuko mtu mmoja mwanazuoni wa zamani anaitwa Albert Einstein. Alisema kuna tofauti kubwa sana kati ya ujinga na akili. Akasema akili ina kikomo na ujinga hauna kikomo. Wako watu wako humu wanazungumza mambo ya kuomba budget, wa kuomba miradi katika maeneo yao, matatizo yanayogusa wananchi katika maeneo yao, wakizungumzia hoja nzito nzito ziende kurekebishwa na zinarekebishwa kwa fedha, lakini ikifika kwenye budget ukimwambia unasemaje, anasema hapana. Sasa tofauti mimi sasa inakuwaje? Sielewi. Umeomba mradi, umezungumza kwa uchungu, serikali inafika kuandaa budget ya kukupelekea fedha kwa ajili ya miradi, unasema hapana. Nimshukuru waziri wa TAMISEMI, mnafanya kazi nzuri sana. Na mimi kusema kweli, kwenye elimu ya msingi sasa, jitihada zinazofanyika pale vijijini, mikakati iliyopo inayofanyika pale inafurahisha. Nadhani kwenye elimu ya msingi na hasa elimu ya msingi kwa elimu yake yote, kwa sababu elimu ya msingi pia kuna watu wa elimu ya Wizara ya Elimu wanahusika na TAMISEMI wanachangiana, wanafanya kazi nzuri sana kwa sasa hivi. Kwa kweli nawapongeza kazi mnapofanya kazi yenu, waziri, naibu, manaibu wawili, katibu mkuu na timu yake, mnafanya kazi nzuri sana. Muendelee kufanya kazi hiyo nzuri. Lakini najiuliza jambo moja. Ni muda sasa tunaenda kumaliza miaka 5 ya uongozi wetu. Ni muda wa kufanya tathmini. Tunafanya tathmini ya wapi? Ya kuangalia elimu bure bilioni 24 tunazopeleka pale shuleni, hivi kweli ziko viable? Maana imefika wakati sasa tunapeleka hela mashuleni zinarudi kinyume nyume. Kuna kitu kinaitwa umsimta, hela zinakwenda zinarudi zote kwenye upande wa pili kuja kushughulikia mchezo. Kwa hiyo tunaomba hili nalo tuliangalie kwamba linafanyikaje. Lakini ni muda sasa wa tathmini ya kuona hivi hizi nyumba tunazojenga za walimu 2 in 1, sasa hivi tunajenga hizi nyumba kufanya nini? Tuangalie sasa muundo mpya. Nyumba ya mwalimu vyumba vitatu na sebule vinatosha. Kwa hiyo tuangalie namna ya kujenga walimu. Walimu wetu kwenye hali yao ya nyumba sio nzuri sana. Kwa hiyo hilo nalo naona tuliangalie liweze kuwa vizuri. Mheshimiwa Jafo, mimi na tatizo la halmashauri. Halmashauri yangu ni kama iko nakaa Morogoro, alafu halmashauri ya Esther Bulaya iko Dodoma, alafu halmashauri ya Rugora iko Singida. Sasa mtu anatoka Morogoro anafika Dodoma, anapumzika, anakwenda kutafuta huduma za halmashauri Singida. Ni jambo baya sana. Walimu wanateseka, watumishi wanateseka. Kumhamisha mtoto lazima utumie 30,000 kwenda na kurudi. Hali ni mbaya sana. Kwa hiyo tuangalie namna ya kufanya, kama inawezekana, kama hatuwezi kupata halmashauri turudisheni mjini ili tuweze kufanya kazi vizuri katika eneo hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, wako watu wanazungumza habari ya Rais Magufuli. Wanazungumza habari nzuri, watu wengine hawaelewi kinachofanyika. Nataka niwaeleze. Kuna rais mmoja alikuwa pale Marekani anaitwa Franklin Delano Roosevelt. Amekaa pale term 4, lakini Roosevelt amekuwa ni rais wa 32. 32 kwa maana kwamba kulikuwepo na sheria maalum za Marekani kwamba hakuna rais atakayeongeza muda wake. Lakini yule rais alienda vipindi mpaka vine. Nilikuwa naangalia hapa, alichaguliwa tarehe 8 33, akachaguliwa 37, akachaguliwa 41, akachaguliwa 45 na alikufa ndio akachagua rais mwingine. Walikuwa wana sheria zao za kutosema kwamba hakuna rais mwingine atakaye kuwepo mpaka miaka 4, lakini yule miaka 5. Shida gani ilimfanya aendelee kutawala? Ni kwa sababu uchumi wa Marekani ulikuwa mbaya. Uchumi wa Marekani ulikuwa mbaya, economic crisis ilitokea. Lakini wakati huo kulikuwa na vita ya pili ya dunia. Kwa hiyo wakaona ili rais huyu aendelee kutatua matatizo yaliyoko. Sasa leo tunatengeneza miradi ya Singida Gorge, tuna miradi mikubwa ya barabara ya reli, tuna miradi mikubwa ambayo rais anaifanya. Kwa nini tusiseme rais huyu amalize miradi hii kwa uchumi wa nchi yetu? Shida ni nini? Kwa nini leo tutafute watu wa kula? Maka wa Tanzania tumekuwa na tabia mbaya, tumefika hatua ya kusema sasa acha huyu ale na huyu amechoka. Haiwezekani. Lazima tuangalie watu wa namna hiyo wanapatikana. Kuna watu wanaitwa wale wa indigo children. Wale ni watu ambao Marekani wakiwapata wanatunza, wana akili nyingi. Rais Magufuli ameonyesha uwezo wake wa kufikiri ni mkubwa. Sasa tunaomba tumtunze kwa kadri tunavyoona. Wakati Roosevelt anatawala Marekani, alikuwa na vyama vipi na alitokea Democratic chama chake. Lakini wakati anatawala alikuwa anapata asilimia 45, ani asilimia 85.
Asilimia 85 maana yake Republican walikuwa wanamchagua na Democratic wanamchagua. Kwa nini Chadema ndani ya Mbowe msikubali kwamba rais hata aende, sisi tufanye kazi yetu na sisi turudi humu ndani? Shida iko wapi? Nawashukuru na kushukuru wewe, na mimi niseme tu kweli, kama kungekuwa kunachagua mama wa kupewa tuzo, mama maalum wa kufanya kazi ambaye amejitegemea kwenye akili ya kufikiri, ningekupa wewe mama. Unafanya kazi vizuri sana, unasimamia ukweli, huko kwenye haki zako, na mimi Mungu naomba atakusaidia, Mungu atakusaidia uendelee kuwepo, wala msigombane tu. Huyu jamaa yetu mwingine utashinda wewe baadaye, na yeye bado kijana, ukija kuchoka utamwachia na yeye aendelee. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nazungumza habari ya sekondari. Tufanye tathmini sasa kwamba elimu ya msingi bure, elimu ya sekondari bure, elimu ya kidato cha tano na kidato cha sita tunakokwenda tufanye bure. Shida iko wapi? Tunapozungumza elimu maanake tuzungumze kidato shule ya msingi, sekondari, na tunapozungumza sekondari tunazungumza kidato cha nne na kidato cha sita. Kwa nini sasa elimu ya sekondari ya kidato cha tano ya cha sita, watu ambao ni watoto 260,000, tunashinda nini kuwapa nafasi ya kuwa bure, wasome bure kwenye mambo haya? Tubakize vyuo vikuu. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Nilikuwa nataka nizungumzie hayo, lakini niwashukuru sana watu wa Wizara ya TAMISEMI, wamenisaidia sana kwenye jimbo langu, wamenipendelea sana, nawashukuru sana.